Baada ya kupata taarifa hizi umeakhirisha kwa heshima ya kikundi na Waislamu wa Ngulu.
Takbir! Takbir!
Nikuombe Shekhe, Allah akujalie moyo huo huo na usiwe kwetu tu, kwa yeyote ambaye atakuja kwako mpokee kama ulivyotupokea sisi. Baada ya kusema haya, sasa nikuombe Shekhe, baraza kwa kile kidogo kilichokuwa kimeandaliwa tuweze kuwapa futari watu wachache ambao walioko hapa, ukiwakabidhi wewe mwenyewe kwa niaba ya baraza letu. Katika parking tulionayo Shekhe, tuna kilo 4 za mchele, tuna kilo 4 za maharage, tuna lita 1 ya mafuta. Nia yetu ni kukamilisha pamoja na sukari. Kwa hiyo hawa ambao utawakabidhi leo baadaye watapata na sukari. Tunaendelea kutafuta wafadhili mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na tunaomba insha Allah tutakapokuwa tayari tutakuomba tena, kwa sababu baraza tunatakiwa sasa tuwajibike. Ipo haja ya kutoa huduma magereza na katika shule zetu za sekondari. Tutakapojipanga insha Allah tutakujulisha kwa kile tutakachojaliwa ili tuweze kwenda kuzikabidhi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu waalikwa, Shekhe atazungumza na sisi baada ya kugawa futari iliyotolewa na baraza kwa watu wachache. Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba msione kama tumebagua, tunaendelea kuhangaika. Kwa yule ambaye hakupata leo, huenda insha Allah ndani ya muda mfupi tukapata na yeye tukamkumbuka kumpa hicho. Kama kiongozi wetu wa mkoa anawakilisha baraza ambalo limetoa kidogo hicho kwa ajili ya wazee wetu wasiojiweza na watu wengine. Lakini tumeamua katika safari hii, wapo Waislamu wanaoishi vijijini, unakuta mtaa mzima wako Waislamu wawili au watatu, tumekuwa tukiwasahau sana. Alhamdulillah, leo wamekuja na wao watapata iftari kianzio, ili angalau tuweze kufunga vizuri. Niombe sasa Bwana Al-Munawwar tusogeze vile vitu ili shekhe aweze kuwakabidhi. Utakuja, shekhe atakukabidhi. Tuanze na ndugu yetu shekhe. Kuna kitongoji kinaitwa Itongo, pale kuna watu watatu. Nimwombe sasa Muhammad Rashid aje kwa shekhe aweze kupokea. Huyo. Jamani, hii ni baraza, si akasema mtu sijui ni nani. Nani? Yeah. Tumpe kipaketi pale, sijui tumpe zote kwa pamoja shekhe au zote au katibu. Mkabidhi hapo shekhe. Hiyo ni iftari, inshallah tukijaliwa na sukari itamfuata.
Mpaka tuseme.
Shika kwa chini, sije kwa mwagika. Mtu wa pili ni Mzee Selemani. Si Mzee Selemani, karibu yopokee. Mtu wa tatu kutoka Itongo ni Athman Mohamed.
Geuka huku, geuka wewe, tupige picha kidogo.
Mtu anayefuata ni mzee wetu Mzee Juma Mbokeji.
Mzee Juma, Mzee Juma, Mzee Juma huku.
Angalia na huku. Mzee Juma, angalia upate picha. Mshike vizuri kule chini na tumoka. Anayefuata ni Athmani Samalu. Abdalla Samalu. Angalia huku upate picha. Anayefuata ni Juma Kusanja. Yupo? Basi aje apokee. Nimwombe mwakilishi wa mama yetu, bibi yetu, binti Hambo. Binti Hambo. Aje nani? Rashidi. Njoo mpokee wewe.
Rashidi, angalia na huku kidogo basi. Ah, tosha.
Nimwombe mwakilishi wa mama Machombo, yupo binti yake hapa. Mama Machombo binti yake yupo. Njoo upokee kwa Sheikh. Angalia kupiga picha.
Hapa kidogo picha kidogo.
Anayefuata Mama Isa. Mama Isa. Mama Isa chini ziba. Naona nakuja. Mama yetu Tatu Juma. Mwingine ni binti Kaitila. Anayefuata Hawa binti Bangili.
Angalia huku kidogo.
Mwashada. Wa pili Maige. Mama yetu Pili Maige ajiandae. Huyu ni Mwashada, anaishi na watoto wadogo. Pili Maige mwakilishi. Shekhe, futari yetu ya mwisho Ambayo tumeandaa leo ni maalimu wetu wa madrasa. Pokea. Baada ya shughuli hiyo, nimekutana na mzee wetu Mzee Karunde. Sheikh Karunde amesema yafuatayo kwamba vijana wamemfurahisha sana.